Watu wangu ni aje? Welcome to my YouTube channel, The Kenyan American Home. Mazee na if you're new here, karibu, karibu, karibu. Welcome, welcome, welcome on the good side of life, mazee. Hapa hivi we have nothing but good vibes. My subscribers mazee, notification gang, premier gang mazee. Thank you. Shukran, shukran, shukran. Shukran. Asante sana, asante sana for the love that you've shown me, mazee. Thank you so much for the love. Thank you for the likes bana. Don't stop liking my videos mazee. Don't stop sharing my videos. Mazee, don't stop nini inviting people hapa hivi ndio tuwapatie information. Nasemanga information mutaratara. By the way, najua nasikizangwa sana na watu wa Tanzania, watu wa Congo, watu wa Burundi, watu wa Uganda. Mkisikiaga nikisema mutaratara, mutaratara ni inamaanisha nini? Nawapatia kimombo wanaita chronologically, ama nawapatia na nini with a nini na purpose, pole pole, aste aste, nawapatia aste aste information vile inafaa ikue fiti. So leo nimekuja kuaddress kitu kwa sababu nimekuja kuaddress the nation. Kuaddress the nation ni niongee juu results zilitoka by the way, na watu wengi walicheki results, walipatana na hiyo message mazee, "You have not been selected." Na hiyo message mazee ikafanya watu wengi walikuwa so excited, walikuwa na so much anticipation, yani ulikuwa umeona US ndio hii hapa, alafu mazee vile umeingia tu hivi kucheki results ikakuwa man, ikakuwa noma. Na naelewa. Wacha tuchukue a moment of silence by the way kwa heartbreak zote zilifanyika vile ulicheki results ukapata umeanguka. It is no, it is very normal mazee to be sad. It is very normal kunini kuomboleza juu ulikuwa na high hopes mazee that utakuwa moja ya wale watu walikuwa selected, utakuwa one of the more than 119,000 people walikuwa selected all over the world. But the reality ni maze chances zako kukuwa selected na DV lottery ziko very slim. By the way, watu hufanyaga percentages, wanasemaga iko anywhere from like 0.24%, na hii inaongelea African region. Hata African region by the way tuko higher kuliko Asian region. Asian wako na even lower percentages. Sawa. So African region tuko na anywhere from like 0.24% to like 1.3% hivi ya kuchaguliwa. Hiyo ndio yani the most percentage uko nayo ya kushinda DV lottery ni 1.3%, which shows you that man, hii kitu ni patapotea. Mi sikuwa nataka by the way, tuki lead to the nini, mimi ni mtu optimistic. Mimi si mtu nakwambiaga oh usini. Mimi wambiaga watu maze, omba omba, do whatever maze, hopes man, hopes, be hopeful bana, rejoice, kuwa na be in anticipation. Ikikuja ni sawa, ikikataa kuja ni sawa. But mimi ni wale watu naonanga glass iko nusu, sionagi ati glass iko half empty. Mimi ni optimist by the way. So man, yeah, lakini hiyo ndio the sad reality ni so many of us waliangalia wakapata you have not been selected. Personally, let me tell you my story by the way. Mi nilijaribu DV lottery like three times. Three times na nilikuwa napatanaga tu na hiyo message, "You have not been selected, you have not been selected, you have not been selected." Inajua hiyo kitu by the way inaweza kukufanya ukufe moyo juu kuna watu wamejaribu mara 10 na kitu, na imagine umejaribu mara kaa 20 years haujawahi pata. Haujawahi pata mazee. Kuna watu yani wamejaribu, wamecheza mara mingi, na kuna mtu alicheza tu mara moja akashinda. Kuna mtu alicheza mara tano akashinda ya sita. Kuna mwingine alicheza mara ya 20 akashinda ya 21. So zina happen, lakini chances ni kidogo. Hii ni pata potea mazee. So nilikuwa nakuja hapa by the way ndio tuongee man, usiingie kwa depression kwa sababu ulikosa kushinda DV lottery. Man, watu wangu tuongee by the way, tuongee na mimi napenda tuongee heart to heart mazee, heart to heart. Tufungue roho. Mimi najua hiyo feeling mazee. Najua hiyo feeling mazee, uko so excited, kuna vitu ulikuwa wewe mazee, alafu saa ingine unakutaga Kuna watu wa US ulisha connect nao, wakwambia wewe ukishinda na kuhost. Kwanza mtu akwambiaga hivyo mazee, mahopes zinaenda zikipanda, unajua kila kitu iko set, mi tu ni kushinda, hizi zingine nishapata host, nisha nini, yani iko hii kitu inakaa, yani unasikia unaomba, unasikia hiki kifeeling nimeshinda maana, alafu unaenda kuangalia. Mi nakumbuka mara ya tatu mtu wangu niliangalia, nilisikia roho yangu imefanya pap parakasha, disappointment galore. Bana, so mi niko hapa hivi tuomboleze, lakini pia niwaambie mwamuke, amuka bana, amuka. Unasemaga nini? Usikuwa kwa pitipati mtu wangu, usikae hivi hoi hoi, usikuwe mlala hoi, sijui ubaki mazee umepigwa na depression na stress ati nini. Hapana, amka tuende kazi my friend, amka tuende kazi my friend, mtu wangu amuka, kwa sababu acha nikwambie, sisi wale hatukushinda DV Lottery na tuko hapa Amerika, sisi ndio tuko, sisi ndio tuko. Si nimewambia mimi nilicheza mara tatu nika sikushinda, na niko wapi? Naongelelea from the United States of America. Yeye. So nakwambia hizi visa, hizi opportunities zingine za kukuja ndio mingi, au wengine watu wengi wamekuwa kwa Amerika wamekuja na hizi visa zingine, wamekuja na hizi visa zingine. Na nilikuwa hapa by the way, nikuja hapa nikupatie, nikuamshe, nikuambie ni aje, usiomboleze, tuendelee na kazi bana. Na mimi niko hapa nikuchanue. Niko hapa nikuchanue na hizi njia zingine, even though ni hard. Kuna hope, kuna hope man, kuna hope. Sio lazima ungoje mpaka Oktoba uapply tena. Unaweza kuja na visa ingine. Nakuja hapa niwapatie hope by the way. Kuna nini ukisoma ukiingia internet usome what are the ways unaweza kuja US by the way. Mi by the way content yangu inakuwaga I believe content yangu ni diverse kwa sababu mimi sitakuweka ati sijui DV Lottery nini. Mimi tunacheza na nini zote. Mimi nataka nikuambie zile visa watu hawaongeleagi. Me I'm not an immigration lawyer, but ile kitu nimefanya ni I just love kusoma. Mi napenda tu kusoma, mi na dig in na nini na make sure na use authorized government resources za kunini. Unasoma, unasikiza watu, unasikiza experiences ama listen fast mazee. Na hiyo kitu unasikia, ukisikia kitu unaenda unapiga research, ukipiga research man una nini. Na hiyo ndio kitu mimi hufanyaga by the way. Nafanya nini? Nasikiza, piga research, alafu na kama niwapatie bana. So mimi nataka kuongelelea hata zile njia watu waongelei. Juu watu huongelelea zile nini common. So nilikuwa hapa nikupatie by the way, nikupatie tu ka breakdown tu. Wanasemanga by the way there's like 185 different types of visas unaweza kuja nazo US. 185. Na hujajaribu hizo zote, umejaribu tu DV Lottery. My friend, umejaribu tu DV Lottery. Watu by the way wajui tuko breakdown na nitafanya video, a more comprehensive video ya nini? Ya all the visa types ziko US. Sawa? Visa zinakwanga zime dividiwa between non-immigrant, category ya non-immigrant na immigrant. Non-immigrant ni temporary. So wewe unakuja ufanye kitu, ukishamaliza hiyo kitu urudi kwenyu. Immigrant ni watu wanakuja for good. Watu wanakuja for good. Sawa? Wacheni niwasomee nini kadhaa, purpose na visa category. So purpose unataka kukuja, visa category ya hiyo kitu. Sawa? Kuna hawa maathlete, amateurs na nini na professionals wanakuja hapa kucompete for prize money. So unakuja hapa nini kukimbia, uko kama ule boy wetu, ama athletes wetu wakikuja kukimbia wanakujanga na B1 visa. B1 visa hiyo ndio visa common sana watu wengi hutumiaga B1 B2, hiyo visitor visa. Sawa. So ma athletes wanakuja na ukuja hapa kucompete for prize money unakuja na B1. Ukikuja hapa au pair, au pair ni history ya caregiving. Watu wanasemanga hakuna au pair US but iko. Au pair unakuja kama J1. J1 hiyo ni exchange visitor by the way. Exchange visitor. J1 tutaongelelea, nitaongelelea, lakini hiyo tu ni au pair. Ukikuja au pair, au pair ni caregiver. Au pair ni jina ingine ya caregiver. Wako na zina happen na wako na agents wengi authorized wako kwa. Kama hujaona video yangu ya au pair, enda ucheki, enda ucheki by the way. Na ukijaribia au pair na hao ma agents nimekulistia wako kwa government, hiyo source ya government. Ukijaribu Kenya wakatae, and jaribia country ingine, jaribia country ingine. Fiti. Kuna Watu wako Australia, Australian professional specialty wanakuja na E3. Border crossing card, kuna border crossing card. Kama uko Mexico unatumia border crossing card kuvuka US. Kuna business visitor. Business visitor umekuja kuchapa nini? Kuja kuchapa biashara. Pengine uko na colleagues hapa ama umekuja in a business capacity, unapewa hiyo B1, B1. Sawa. So kuna wale nini? Kuna hii ni transitional worker. So unakuja hapa una transit, unakuja hapa kufanya kazi ukirudi. Inaitwa CW1. Hiyo ni very very nini, haijulikani sana. Alafu kuna watu wa cruise ships. Crew member unakuja na D visa. Sawa. Ukuja hapa na diplomatic ama foreign government official, yeah? Kuja hapa ki diplomatic or foreign government official unakuja na A visa, A visa. Kuna domestic employees or nannies. Domestic employees ama nanny, unasema must be accompanying a foreign national employer. Sawa, lazima uletwe na employer. So employee of a nini, domestic employee ama nani unaweza kuja na visa ya B1, B1. Hiyo ni yeah, nani. Hizo ziko. As long as umepata msee atakuhire kama nani hapa nini, a US employer. Lazima unaweza come through, unaweza come through. Kuna exchange visitor. Exchange visitor ni hiyo wanakuja na hiyo J visa, J1 visa. J1 visa, nani hiyo nimeongelelea sana mazee, iko na 14 programs. Unaweza kuja J1 in 14 programs. Kama hujaona video yangu ya J1 ndio ucheki. Kuna nini mingi hizo stories za kukuja kama mwalimu, nimeuliza vile, nimeonyesha, nimefanya video kando ya vile unaweza kuja hapa kiticha, vile unaweza kuja hapa mazee, unaweza kuja hapa kama intern, unaweza kuja hapa kishule, unaweza kuja, kuna njia 14 different programs, camp counselor, nini kadhalika kadhalika kadhalika. Kuna nani, kuna a foreign military personnel wako stationed in the US. So kama wewe ni hiyo unakuja na A2 ama NATO 1 to 6, NATO 1 to 6. Foreign national with extraordinary ability. So kama wewe ni foreign national na uko na extraordinary abilities, sawa, in sciences, arts, education, business ama athletics, unakuja na O visa, O visa. So kama uko na extraordinary abilities unaweza kuja US na nini na O visa. Alafu kuna hii sijui lakini kunaweza kuwa pengine kuna Mkenya hapa hivi ama mtu wa East Africa, mtu Mkongo anaishi Chile ama Singapore. Kama unaishi Chile ama Singapore, kuna nini, kuna FTA, Free Trade Agreement ya professionals wanaweza kuja hapa nini, wanaweza kuja hapa US. Kwa sababu kuna a free trade agreement between Chile, Singapore na US. Na unakuja hapa na H1B. H1B ya Chile ama H1B1 ya nini ya Singapore. H1B1. Na kuna ukikuja hapa kama international cultural exchange visitor, unakuja hapa na visa inaitwa Q visa. Q visa. Q visa by the way, na so Q na J zinafanana, lakini J ni exchange visitor na Q ni cultural, ni international cultural exchange visitor. Hizo ni vitu, yeah. By the way, Q visa mimi nilikuja kuisikianga juzi juzi. Sikuwa na nini, sikuwa naimezea sana. Nilikuwa najua J1. Nilikuwa najua J1, sikuwa najua Q1, sawa. So ndio hiyo. Kuna so ukikuwa nini, ukikuwa na unafanyia kazi ya international multinational corporation ama international corporation, kuna kitu inaitwa intra company transfers. So una transfer between hiyo kampuni ya mahali huko Kenya na pengine US. Hiyo unakuja na L visa, L visa. Unaweza kuja hapa US for medical treatment. Sawa. Ukuja hapa for medical treatment. Ukikuja hapa na medical treatment unakuja na unaweza kuja kuseek medical treatment hapa US. Unakuja na B2 visa, B2 visa. Wewe kama ni mtu wa media ama journalist, unaweza kuja na I visa, I visa. Mtu wangu hata wewe hizo visa ushaisikia mtu akiongelelea? Buda, nakwambia kaa locked mtu wangu, mimi nakupatia hizi details hujawahi sikia.
Hizi ni vitu watu waongeleagi by the way, unasikiaga tu watu wakiongelelea njia kadhaa tu unaweza kuja nazo. So kama wewe ni NAFTA professional worker uko Mexico ama Canada, unaweza kuja na TN ama TD, TN ama TD visa. Ukikuja hapa kuperform kama athlete, kama artist, kama entertainer, unakuja hapa na P visa, P visa, P visa mtu wangu. Performing athlete, artist ama entertainer. Ukuja hapa na P visa. So au ma comedian nini, unaweza kuja na hiyo P visa. Kama wewe ni physician, daktari nini, unaweza kuja hapa na exchange na unaweza kuja hapa na H1B. So kama wewe ni daktari, physician, daktari any kind nini, jaribu options za J1 exchange ama ukuje H1B. H1B ni temporary nini kazi. But aya. H1B by the way kuna vile inaweza lead to green card. H1B kuna vile inaweza lead to green card. J1 visa unakuja hapo for some time alafu unarudi, lazima ukae nje ya country for like 2 years. J1 visa by the way, na hii story ndawapatia J1, lakini kuna lazima upate waiver ndio uchange. Unaweza change lakini make sure mpata waiver alafu una change. Hiyo ndio kitu tunaongelelea by the way, juu kuna beshte yangu mazee lawyer, kuna lawyer fulani alimtupanisha akafanya ingia kwa deportation procedure juu huyo lawyer hakumwambia ati kwa J1 visa lazima upate waiver ndio uchange visa yako. Sawa. Professor, scholar, teacher unaweza kuja na exchange visa. Hiyo ni one of the 14 programs ya J1 visa. Ukikuwa a religious worker, mhubiri munini, kama wewe unakuja hapa tuseme unakaa kufanya kazi kwa church na nini, wewe ni religious worker, hiyo inaitwa R visa, R visa, R visa. Specialty occupations in fields requiring highly specialized knowledge. So kama uko kwa hizo fields zina require highly specialized knowledge, angalia H1B, angalia H1B, ndio hiyo work visa, work visa, work visa. H1B ni temporary. Hizi ma EB ni permanent, EB ni permanent. Na tutaongelelea hizo juu hizo ziko kwa nini, kwa immigrant. Sasa tunaongelelea non immigrant. So ukikuja hapa kama student, umekuja hapa student academic, unaweza kuja na hiyo F1 visa, of which mimi nilikuja na F1. Ukikuja hapa kivocational, so unakuja hapa kazi za electrician, plumbing, beautician, whatever, hizi kazi za mkono, M1 visa, M1 visa. Unaweza kuja hapa kama a temporary agricultural worker. Na hii ni video nitawafanyia ya temporary agricultural worker. Seasonal, au ni seasonal, inafanywa na Department of Labor. Temporary agricultural worker anakuja na H2A, H2A. Na hii video nitawachapia. Kipata time nitawachapia. Juu hii ni kitu pia ni noma. Hii ni fiti man. Unakuja hapo unachapa kazi miezi kama kadhaa alafu unarudi mtaa. Unarudi next season unachapa miaka kadhaa unarudi. So we yani umekuwa mtu wangu, umekuwa traveler bana. Unakuja unakaokota, unaenda unaishi maisha ya Kenya mtu. Una imagine mazee kama unadhukuma, unadhukuma, kudhukuma ni kutafuta pesa. Unakaa hiyo ni French ya kutafuta pesa. Unakaa unatengeneza do, unatengeneza do alafu unarudi mtaa. Unakaa kaa alafu unarudi next year. Hii inaweza kuwa ni nyingine ngori sana. So look out for temporary agricultural worker, agricultural worker. Sawa? Kuna nini? Kuna temporary worker performing nini hizo nini zingine hizo. So kuna hiyo H2A na kuna H2B. Kuna so kuna agricultural worker H2A, alafu kuna hiyo seasonal, kuna hiyo seasonal nature H2B, H2A, H2B. Tourism, vacation, pleasure, visitor, umekuja kwenda Disney, umekuja kucheki Super Bowl, umekuja kucheki World Series baseball, umekuja kucheki NBA Finals. Hizo ni vitu unaweza kuja nazo hizo zote. So hizo ni hiyo common, hii ndio watu wengi, watu wa wedo, watu wa nini, vacation, nini, pleasure, hii ndio mnakuja na B2, B2, B2. Wanaitanga, wanaikusanya moja na kwa B1, B2. Training in a program not primarily for employment, unakuja na kitu inaitwa H3 visa. So kama una train kwa program, sawa?
Si nini, si employment, una train tu kwa program. Hiyo inaitwa H3 visa. H3 visa. Kuna treaty trader, treaty trader ama treaty investor. Huyo unakuja na e-visa, e-visa. Kama unapitia, una transit the United States, ndio unakuja na hiyo C1 visa. Hii sasa ndio unaita hii, so hii ndio kazi za cruise ships na nini. So transiting in the US, so unapitia ndio unapewa C visa. So hii inaendanisha na D visa. D visa ni hiyo ya nini? Hii sasa ni story ya cruise. Ukiwa crew member unapewa D visa. Ukiwa na transit in the US unapewa hiyo C visa. Ukikuwa victim of criminal activity. So ukikuwa victim ya criminal activity, kuja hapa mazewe ni kemboi nini, alafu uingie tu kwa noma noma na criminal, alafu ukue nini, ukue hiyo inaweza kukam ikusaidie upate visa. So ukikuwa victim wa any criminal activity, na hii ni kitu ndaongelelea. Hii naongelelea, hii ni U visa, U visa. Nime mention few times about U visa. U na T zinaendanishaga pamoja. So kuna victim of human trafficking. So watu mazee uliletwa hapa sijui na agent nini, ati akakudanganya nini, akakudanganya ati unakuja hapa kufanya hii kazi, alafu hiyo inaweza ingiana na hii hapa U na T visa, U na T visa. So visa for zinaenda hivyo maze, zinaenda hivyo. Alafu kuna so hizo ni non immigrant visas. Hizo ni non immigrant visas. Alafu sasa tukikuja kwa immigrant visa ndio unapata ukipata mubabas wako umari au upate mumamas wako umari, unaweza kuja na hiyo kama we ni spouse of a US citizen, hiyo visa category yako wanaita IR1 ama CR1, IR1 ama CR1. Hiyo ndio nini spouse hiyo ndio marriage, spouse marriage visa. So alafu kuna spouse of a US citizen awaiting approval of an I-30, I-130 immigrant petition, hiyo inaitwa K3, K3. Kuna ukikuja hapa na fiance unaitwa K1, K1. Ukileta fiance unaitwa K1. Na hiyo video ya K1 na marriage nimewafanyia ka video. Ukitaka kujua ni option gani utatumia, ni gani faster, ni gani cost effective. So kama una nini story unataka kitu faster ama unaangalia pia bei, cost na nini, kuna hizo nini uangalie. So K1 ama IR1 ama CR1. Sawa. Alafu ukiadoptiwa, kuna hiyo ukiadoptiwa hiyo adoption, ukiadoptiwa na a US citizen, kuna hiyo IR3, IH3, IR4, IH4. Alafu kuna nini, kuna ukitaka kuleta certain members kwa nini, so unaweza leta watoi wako wako, unaweza leta watoi wako wako under 21, unaweza leta madhako, budako nini. Alafu pia unaweza failia pia bro wako na nini, bro wako ama sister yako wako older, even though so priority inapeangwa ukiwa US citizen ufailie madhako, spouse wako na watoi wako wako under 21, unapewa priority. So hiyo ina process yao inaenda faster. Ukifailia bro yako na nini ama sister yako, hiyo inachukua long, unasikia hiyo sijui 7 years kwenda juu juu, hiyo lazima visa zikuwe available ndio upewe. Lakini mimi naambiaga mtu ukiwa na hivyo failia tu mtu 7 years, huwezi jua 7 years, na hapo unacheza cheza na DV lottery na nini, you never know, you never know, you never never know. So alafu kuna nini, kuna employer sponsored nini, hizi program. So kuna nini zinaendanishaga hii, kuna E1 priority workers, alafu kuna E2 professionals wana hold advanced degrees na nini na persons of exceptional ability. Sawa, hiyo ndio nini E2. E3 ni ya professionals na nini na other workers. Hii ndio unasikiaga wakiita EB3, EB3, EB1, EB2, EB3. Sawa, ndio hiyo E visa, EB1, EB2, EB3. Alafu kuna nini, kuna employment creation investors anaingia, zinaingia hapo kwa nini, kwa fifth. Hiyo ni C5, T5.
R5, I5. Alafu kuna certain special immigrants, certain special immigrants. Hizo ni nini mingi bana. Alafu tunaenda kwa religious worker. Religious worker, by the way, ukikuja na SD ama SR, SR visa category, hiyo ni permanent, hiyo ni permanent, hiyo ni permanent. Juu kuna, unakumbuka religious worker, kuna ile tulijaza, ile tulisema ya R visa. Ina by the way ni kuhighlightia, lakini mimi nitaendelea with time, nitaendelea nikipata time na nachukua kanini kamoja nawapatia info about hiyo, nawapatia info about hiyo. National interest waiver, by the way, niliwafanyia ka tease video kitambo. Hiyo nini, by the way, ni nafani mtu wa huyo ule dem anafani chanue na hiyo info, tutachapa na yeye video. Chapa na yeye video very soon, very soon. So hiyo video ndawawekea. Sawa? Ukikuwa kama wewe ni, sidhani ninaongelesha any mtu wa Iraq ama Afghan. Ukikuwa translator ama interpreter umetoka Iraq ama Afghanistan, kuna SI, kuna SI, hiyo ni category. Kuna Iraq, ni watu wa Iraq wenye wana work on behalf of the US government wanakuja na SQ. Afghans wenye wana work on behalf of the US government wanakuja pia na SQ. Alafu sasa ndio kuna DV, EDV si ndio hii tumecheza si wote. Na kuna returning resident, mtu anarudi hapa hivi inaitwa SB, SB visa mtu wangu. Umesikia hizo visa wewe mpaka buda, alafu usikie tu mtu anacheza chezanga tu na DV Lottery. Anacheza chezanga na DV Lottery. Buda ndio nimekwambia kaa locked kwa hii channel yangu. Juu mimi nitakuchanua maze, nitakuchanua, nitakuwa nachukua hapo category, napiga content, na pia nikiweza kupata msee amechanuka na hiyo area namleta, tunapiga interview. Tunapiga interview, tuna nini? Tuna grow pamoja na information. Na information. Usiende kutafuta agent mtu wangu. Agent hata hajakufanyia groundwork, mimi nakufanyia. Na mimi sikucharge kitu. The only thing nakwambia na ni piga like mtu wangu bana. Umeona hii video yote hii, yani imekuwa ni kuchanua hivi mata imeisha. Yeah? Mpaka hukuona mbebezi wangu amekuja hapa akaniambia dinner imeiva. Amekuja hapa akaniambia dinner imeiva na nimempiga, namuona, namwangalia na side eye. Ukirewind video utaona nikimcheki na side eye. Bana, na watu hujapiga like, hauja share. Man, share hii content. Share hii content. Kwani mimi nitakataa kuenda viral? Nitakataa ma subscribers wakikuja? Siwezi kataa. Lakini pia nataka information ifikie watu wengi. Information ifikie watu kibao mazee. Tunini tuchanuane, tuchanuane kabisa. Isikue mazee, isikue mazee, isikue tuna nini. Juu kuna so vile mmesikia hapo, there is so many types of visas bana. Unaweza kuja, reasons unaweza kuja nazo na visa categories unaweza kuja nazo. Ni ngori ngori, ni mingi mingi sana kuruka. Mingi sana kuruka mazee. Haya man, si ukiwa na maswali ni nini? Niandikie maswali ukiwa na maswali. Feel free kuniandikia maswali ukiwa nazo. Kama huja subscribe mazee, go ahead and subscribe. Usimisi content, usimisi content. Ni content, I think najaribu kuwapatia premium content mazee. Premium content. Hii ni content mngekuwa mkilipia bana. Na mbarikiwe mazee. Mbarikiwe. Na again, congrats kwa watu walishinda. Stay locked mazee. Nitajaribu one of these fine days tuingie live tufanye, tujaze DS260 pamoja. Tujaze DS260 pamoja. Watu wa DS160. DS160 pia juu hiyo ndio the other thing inaangusha watu. Juu pia kujaza DS160 yako iko na nini? DS160 ni non-immigrant visa. DS260 immigrant visa. Ama ni aje watu wangu? Si ni hivyo? Na Kamenyuria. Ama ni aje? Si mpaka next time. Na mbarikiwe mpaka mshangae. Mpaka tuonane next time. Bless up, bless up, bless up.